Tabernacle is my prayer. I am certainly happy this morning to see the spiritual inclining of this tabernacle.
Maskani ndiyo maombi yangu. Hakika nina furaha asubuhi ya leo kuona mteremko wa kiroho wa maskani hii.
And how that the sign out there, they're fixing now to build a new church. I think it's needed. And you see, if the Lord Jesus tarries after we are gone,
Na jinsi hiyo ishara huko nje wanajitayarisha sasa kujenga kanisa jipya. Nafikiri linahitajika. Na angalia baada, kama Bwana Yesu akikawia baada ya sisi kuondoka,
our children will have to have a place to go to church, and we want to earnestly contend for the faith that was once delivered unto the saints. I think that's a good thing.
watakuwa na watoto wetu itabidi wapate mahali pa kwenda kanisani. Na tunataka kuishindania kwa bidii imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Nafikiri hilo ni jambo jema.
And as I was just coming in a few moments ago to add with many of the testimonies that's already been given concerning healing
Na nilipokuwa nikiingia tu muda mfupi uliopita kuongeza pamoja na shuhuda nyingi ambazo tayari zimetolewa kuhusu uponyaji
of the last few meetings at the tabernacle here, they just constantly pile up of healings, great miraculous healings.
wa mikutano michache iliyopita kwenye maskani hapa, zinalundikana mara kwa mara za uponyaji, uponyaji mkuu wa kimuujiza.
I'd left my wife out just now and children at the door, and there was a sister sitting present now, just so thrilled as she was crying
Nilikuwa nimemwacha mke wangu sasa hivi na watoto mlangoni, na kulikuwa na dada ameketi sasa akiwa amesisimkwa sana mpaka akawa analia.
of a great miracle that had taken place on her little grandson, way down, I suppose, in Chattanooga. Mrs. Nash here, your little grandson was afflicted with an affliction.
Muujiza mkuu ulikuwa umetukia kwa mjukuu wake mdogo huko chini kabisa, nadhani kule Chattanooga. Bibi Nash hapa, mjukuu wako mdogo alikuwa anateseka.
And the last meeting here, the Lord Jesus, I think, called it out and said, "Thus saith the Lord, that it's gone and he's going to be well."
Na mkutano wa mwisho hapa, Bwana Yesu nafikiri alilitaja na kusema, Bwana asema hivi ya kwamba limekwisha na atakuwa mzima.
And the little lad is perfectly normal and well, just as well as he can be.
Naye mvulana mdogo ni mzima kabisa na mwenye afya vile tu awezavyo kuwa.
And it's thrilling you hear those testimonies.
Na inasisimua unasikia shuhuda hizo.
And then a young fella, which is also present, asked prayer for Mrs. Stotts. It's just undergone an operation.
Na kisha jamaa mmoja kijana ambaye pia yupo aliomba maombi kwa ajili ya Bibi Stotts ambaye ndiyo kwanza amefanyiwa upasuaji.
And their interest. See, if nobody wants us to pray for them, while they're, it shows as long as you're trying, people wanting you to pray for them, then there's an interest, you see.
Na maslahi yao, unaona, kama hakuna mtu anayetaka tuwaombee, kwa nini wao? Inaonyesha mradi tu unajaribu, watu wakitaka uwaombee, basi wao shauku, unaona.
Sometimes it gets so awful to, not awful, but so many, that you just have to run out somewhere and stick your head away and hide for a little bit to live.
Wakati mwingine inakuwa mbaya sana mpaka, sio mbaya lakini nyingi sana, kwamba huna budi kukimbia tu mahali fulani na kuondoa kichwa chako na kujificha kwa muda kidogo ili kuishi.
But I'm glad they do that. Don't never think that I don't like to see them, because if there was no one wanting me to pray for them, where would my ministry be? See? Amen. See?
Lakini nina furaha wanafanya hivyo. Usifikirie kamwe kuwa sipendi kuwaona, kwa sababu kama hakukuwa na mtu aliyetaka niwaombee, huduma yangu ingekuwa wapi? Unaona? Unaona?
But sometimes when you say, "Brother Branham, I don't understand when people calling like that, and you'll slip out somewhere." I have to do that, and Order to live, to pray for the people.
Lakini wakati mwingine unaposema, Ndugu Branham, sielewi watu wanapopiga simu namna hiyo na unaponyokea mahali fulani, yanipasa kufanya hivyo ili niweze kuishi kuwaombea watu.
You just don't, it just isn't this one place here, it's all over the world, you see, and it's really rough, and I'm sure that you understand that.
Wewe hunini, si mahali pamoja tu hapa, ni duniani kote, unaona? Na ni mbaya sana, na nina hakika kwamba unaelewa hilo.
Oh, it's so good to be a Christian. I just don't know what I would do if it wasn't for Christ. And to have the association with Christians, that people of like precious faith,
Lo, ni vizuri sana kuwa Mkristo. Sijui ningefanya nini kama si Kristo, na hivyo na kuwa na ushirika na Wakristo ambao watu wenye imani moja yenye thamani,
who believe in God and are trusting Him and believing at some glorious day we'll be over all this battle and have the victory and stand redeemed in His likeness on the other side.
wanaomwamini Mungu na wanamtumaini na kuamini kwamba siku moja tukufu tutakuwa juu ya vita hivi vyote na kupata ushindi na kusimama tumekombolewa kwa mfano wake upande ule mwingine.
And then I would like to make just a brief announcement that in the coming of the tabernacle and so forth,
Na kisha ningetaka kutoa tangazo fupi tu ya kwamba katika kuja kwa maskani na kadhalika,
we're making a renewment of our foundation, especially my part for the campaigns.
mimi tunafanya upya mfuko wetu, hasa sehemu yangu ya kampeni.
All down along through the meeting since I started in this on the evangelistic side many years ago, instead of forming a foundation to have another group of people, I just used the group that I was acquainted with.
Kote kwenye mikutano tangu nilipoanza katika jambo hili kwa upande wa kiinjilisti miaka mingi iliyopita, badala ya kuanzisha mfuko kuwa na kundi lingine la watu, nilitumia tu lile kundi nililolifahamu
And made a foundation that all of my meetings would be carried under the name of the Branham Tabernacle.
na kutoka na kuweka mfuko ya kwamba mikutano yangu yote itafanywa chini ya jina la maskani ya Branham.
And that would be used at the Union National Bank in New Albany as where funds could be paid through that, that it would not be taxable. If I didn't, all the money that was taken up would be taxable to me if I didn't use the Branham Tabernacle as a foundation.
Na hiyo ingetumika katika benki ya kitaifa ya muungano huko New Albany kama mahali ambapo fedha zinaweza kulipwa kwa njia hiyo, kwamba haingetozwa kodi. Kama singefanya hivyo, pesa zote zilizochukuliwa zingetozwa kodi kwangu kama singetumia maskani ya Branham kama mfuko.
Many of you heard me announce that time after time. I have to do it, and in order to do that. And then we're setting up a new foundation now, and we'd like as many as knows that I.
Wengi wenu mmenisikia nikitangaza hilo mara kwa mara. Lazima niifanye, na ili kufanya hivyo ndipo basi tunaanzisha mfuko mpya sasa, na tungependa wote wanaojua kwamba mimi.
How many have ever heard me announce that at all generations I've worked through the Branham Tabernacle? Just raise up your hands, all sure, all of you. It's all out.
Ni wangapi waliowahi kunisikia nikitangaza jambo hilo ya kwamba ibada zote ninafanya kazi kupitia maskani ya Branham? Inueni tu mikono yenu nyote, hakika ninyi nyote, ni nyote.
And when the service is over, if you will, I got a little statement there so that you, if you'd sign it as you go out. Brother Roy Roberson will have it back there,
Na kwa hiyo ibada itakapokwisha, ukipenda, nina taarifa ndogo hapo ili wewe kama ungetia sahihi unapotoka. Ndugu Roy Robertson atakuwa nayo huko nyuma.
because we're going to set up another foundation, same thing, just but another foundation that all of our funds and things is taken up in the meeting, keep being taxed,
Maana tutaweka mfuko mwingine, jambo lile lile tu, lakini mfuko mwingine, ili fedha zetu zote na kadhalika ambazo zimechukuliwa katika mkutano zisitozwe kodi,
will be is placed as usual in the Union National Bank to be Operate through the tabernacle instead of having another foundation, because this is already a foundation in the name of the Branham Tabernacle, you see.
Itakuwa inawekwa kama kawaida katika Benki ya Kitaifa ya Muungano, kuendeshwa kupitia maskanini badala ya kuwa na mfuko mwingine, maana huu tayari ni mfuko katika jina la maskani ya Branham, mnaona.
And so there's a Branham here and a Branham there and like this and different foundations that don't go too good.
Na kwa hiyo kuna Branham hapa na Branham pale na namna hii na taasisi mbalimbali ambazo haziendi vizuri sana.
Brother Roberson will take care of that. You that will, as we go out, we appreciate it.
Ndugu Robertson atalishughulikia hilo, ninyi mtakaofanya tunapotoka. Tutashukuru.
Now, this morning, before we enter into the service, I'd like to say, the Lord willing, that I'll try to be back again tonight. I hate to take both meetings from Brother Neville, but he so generously asked me to speak again tonight.
Sasa asubuhi ya leo, kabla hatujaingia kwenye ibada, ningependa kusema, Bwana akipenda, kwamba nitajaribu kurudi tena usiku wa leo. Sipendi kuchukua mikutano yote miwili kutoka kwa ndugu Neville, lakini ameniomba kwa ukarimu sana nizungumze tena usiku wa leo.
And if the Lord willing, I want to speak tonight on an evangelistic subject titled this, Who is This? Amen. Who is this?
Na kama Bwana akipenda, nataka kuzungumza usiku wa leo juu ya somo la uinjilisti lenye mada hii, ni nani huyu? Unaona? Ni nani huyu?
And so this morning I was thinking of speaking this morning on a Mother Day subject, and I know that this afternoon and the morning's all been filled with Mother Day program.
Na kwa hiyo asubuhi ya leo nilikuwa nikifikiria juu ya kuzungumza asubuhi ya leo juu ya somo la siku ya mama. Nami ninajua kwamba alasiri ya leo na asubuhi zote zimejazwa na programu za siku ya mama.
So I thought I would kind of combine something because we want to pray for the sick immediately after this service is over. And as usual,
Kwa hivyo nilifikiri ningechanganya kitu kwa sababu tunataka kuwaombea wagonjwa mara baada ya ibada hii kwisha, na kama kawaida
we believe that God is a healer, and He heals the sick and the afflicted. And I know He does that, and it's beyond any doubts that, because there's too many testimonies piled up, but we know that.
tunaamini ya kwamba Mungu ni mponyaji na huwaponya wagonjwa na wanaoteseka. Nami najua yeye hufanya hivyo, na ni zaidi ya mashaka yoyote hayo, maana kuna shuhuda nyingi sana zilizolundikana ambazo tunajua jambo hilo.
Yesterday I was looking in a sack that Brother Gene and Leo had just kept of testimonies that they picked up. And it was a great sack full of outstanding, miraculous healings that the Lord has did for the people.
Jana nilikuwa nikitazama kwenye gunia ambalo ndugu Jean na Leo walikuwa tu wamehifadhi la shuhuda walizookota. Nalo lilikuwa ni gunia kubwa lililojaa uponyaji wa ajabu wa kimiujiza ambao Bwana amewafanyia watu.
Now I thought, if that would be so, what if we kept account of all that was taking place? I guess in Puerto Rico and Jamaica alone would have run 10,000 or better outstanding testimonies of healings of the Lord that He did.
Nami nikawaza, kama ingekuwa hivyo, vipi kama tungeweka hesabu ya yote yaliyotukia? Nadhani huko Puerto Rico na Jamaika peke yake wangetoa 10,000 ama bora zaidi shuhuda za ajabu za uponyaji wa Bwana alizofanya.
Now, before we open the book, let's speak to the author.
Sasa kabla hatujafungua kitabu, hebu tuzungumze na mwandishi.
Lord, we are so grateful to you that it's when we bow our heads, we just stammer for words to say.
Bwana, tunakushukuru sana ya kwamba ni tunapoinamisha vichwa vyetu tunagugumiza tu maneno ya kusema.
For I do not believe that it lays in the human lips to express the feelings of the heart of a man or a woman.
Kwa maana siamini kwamba iko katika midomo ya mwanadamu kueleza hisia za moyo wa mwanamume au mwanamke,
boy or girl that's ever been in contact with Thee, to express our adorations of how we adore You and what You mean to us.
mvulana au msichana ambaye amewahi kuwasiliana na wewe, kuelezea ibada zetu, jinsi tunavyokuabudu na kile unachomaanisha kwetu.
It separated us from sin, and it separated us from the world, and it gave us something that's eternal and blessed.
Amen.
And we could not find words sufficiently.
Imetutenga na dhambi na ilitutenga na ulimwengu, na inatupa kitu ambacho ni cha milele na kilichobarikiwa, na hatungeweza kupata maneno ya kutosha.
As it was once said by a noble man a few weeks ago, that he could speak fluently in about 9 different languages,
Kama ilivyosemwa wakati mmoja na mtu mheshimiwa wiki chache zilizopita, kwamba angeweza kuzungumza kwa ufasaha katika takriban lugha 9 mbalimbali,
holding his position with the advisor to our lovely President Dwight Eisenhower. And although able to speak 9 languages fluently,
akishikilia msimamo wake na mshauri wa rais wetu mpendwa Dwight Eisenhower, na ingawa alikuwa na uwezo wa kuzungumza lugha 9 kwa ufasaha,
he said when he received the Holy Spirit, he tried every 9 and there was no words that he could find. Nothing he could express, and so you gave him a new language to express and to thank you with.
alisema alipompokea Roho Mtakatifu alijaribu kila 9 na hapakuwa na maneno ambayo angeweza kupata, hakuna alichoweza kueleza, na hivyo wewe ukampa lugha mpya ya kujieleza na kukushukuru kwayo.
And we feel that way too, Lord, that when life is over, that maybe we'll talk all together in a different language so we can express what we think about you.
Amen.
Nasi tunajisikia hivyo pia Bwana, kwamba maisha yanapokwisha, kwamba labda tutazungumza kwa lugha tofauti ili tuweze kueleza kile tunachofikiri kukuhusu wewe.
Now we would ask, Lord, that you would bless this tabernacle, its pastor, its trustees, its deacons,
Sasa tungeomba Bwana ya kwamba ungebariki maskani hii, mchungaji wake, wadhamini wake, mashemasi wake,
all of its associates, the people who visit here, come in and out the doors. May it be found always as dedicated, a haven of rest,
washirika wake wote, watu wanaozuru hapa wanaingia na kutoka milangoni, na ionekane kila mara kuwa mahali pa kimbilio palipowekwa wakfu,
where the weary can come in of its doors and find rest and peace to their soul. And that the sick might come in the door and go out well,
ambapo waliochoka wanaweza kuingia katika milango yake na kupata raha na amani kwa nafsi zao, na ili wagonjwa waingie mlangoni na kutoka wakiwa wazima,
because of the ever-living presence of the Almighty God who dwells under its roof.
Amen.
kwa sababu ya uwepo udumuo milele wa Mungu Mwenyezi ambaye anakaa chini ya paa lake.
We would ask, Lord, that in this coming program of us being formed now, that you would meet with the board and meet with all.
Tungeomba Bwana kwamba katika mpango huu ujao wa hiyo inaundwa sasa, kwamba ungekutana na bodi na kukutana na wote,
And if it so pleases you that there would be a continual commemoration of the prayer that was prayed in this old pond
na kama itakupendeza kwamba kuwe na ukumbusho wa daima wa maombi yaliyotolewa katika bwawa hili kuu
and a weed patch one day,
Amen.
that now it's become a lighthouse,
na lundo la magugu siku moja, kwamba sasa imekuwa mnara wa taa,
a haven of rest for the weary, because of the answer of that prayer.
Thank you.
Mahali pa kupumzika kwa waliochoka kwa sababu ya jibu la maombi hayo.
Now forgive us of anything that we have did or said or thought that was contrary to your great will.
Please, dear Lord.
And remember, Lord, it did not come from our hearts.
Sasa utusamehe kwa jambo lolote tulilofanya au kusema au kuwaza ambalo lilikuwa kinyume na mapenzi yako makuu. Pia kumbuka Bwana, haikutoka mioyoni mwetu.
We only might have expressed it in our action or in our lips, but quickly Thou did hear us when we seen we were wrong. We were willing to confess it.
Tunaweza tu kuwa tumeionyesha katika matendo yetu au kwa midomo yetu, lakini upesi wewe ulitusikia. Tulipoona tumekosea, tulikuwa tayari kuungama.
And we do not want to hold in our heart iniquity, then we know that God will not answer our prayers, but constantly confessing our errors.
Na hatutaki kushikilia katika mioyo yetu uovu, basi tunajua kwamba Mungu hatajibu maombi yetu, lakini daima tuungame makosa yetu.
And we'd ask, Lord, that you would bless this morning all across the nation as it's celebrating this Memorial Day of Mother's Day.
Nasi tungeomba Bwana ya kwamba ungebariki asubuhi ya leo kote nchini inapoadhimisha siku hii ya ukumbusho wa siku ya mama.
But may this not just be a Mother's Day. May every day be so.
Lakini hii isiwe tu siku ya mama, kila siku iwe hivyo.
God grant this morning that mothers, women, who are wandered away from God,
Mungu jalia asubuhi ya leo kwamba akina mama, wanawake ambao wamepotoka kutoka kwa Mungu,
that they will come to themselves this morning and will recognize that what the word mother means, one who has begotten,
kwamba watajirudia wenyewe asubuhi ya leo na watatambua kuwa kile neno mama linachomaanisha aliyezaa.
May she realize that the offsprings from her union with her husband has been sacred little gems that God has placed under her care.
Na atambue kwamba wazao kutokana na muungano wake na mumewe wamekuwa vito vitakatifu ambavyo Mungu ameweka chini ya uangalizi wake.
Then God will hold her responsible for the rearing of those children. And as the Scripture says that the good woman and the mother, what she is, that her children will call her blessed.
Kisha Mungu atampa wajibu wa kulea watoto hao. Na kama maandiko yasemavyo ya kwamba mwanamke mwema na mama kile alicho, kwamba watoto wake watamuita heri.
Oh Lord, when we see this day when they get so far away from the Scriptures and act as almost as beasts, we pray, God, that you'll give us an old-fashioned revival that'll call them back to the place where they should be.
Ee Bwana, tunapoiona siku hii wanapofika mbali sana na maandiko na kutenda karibu kama wanyama, tunaomba Mungu ya kwamba utatupatia uamsho wa mtindo wa kale ambao utawaita warudi mahali wanapopaswa kuwa.
Lord, we would not by no means forget to thank you for real mothers.
Bwana, hatungesahau hata kidogo kukushukuru kwa ajili ya mama halisi,
For we know that we have such living today. Real, genuine mothers. God bless them.
kwa maana tunajua kwamba tunao kama hao wanaoishi leo hii, mama halisi wa kweli. Mungu awabariki.
They are great treasures to us, and we pray that you will continue to be with them, Lord, and may they live happy and see the fruit of their womb serving God.
Amen.
Wao ni hazina kuu kwetu, na tunaomba kwamba utaendelea kuwa pamoja nao Bwana. Basi jalia waishi kwa furaha na kuona matunda ya tumbo lao wakimtumikia Mungu.
And we pray, God, that those who wear the white rose this morning or the white flower to say that their mother has passed beyond, This scene of action today,
Na tunaomba Mungu kwamba wale wanaovaa waridi jeupe asubuhi ya leo ama ua jeupe, kusema kwamba mama yao amepita zaidi ya eneo hili la vitendo leo,
may, Lord God, they rest in peace and their labors follow them.
Oh, amen.
Grant it, Lord.
naomba Bwana Mungu wapumzike kwa amani na matendo yao yawafuate. Tujalie Bwana.
Now take thy word, Lord, and speak to the people and give them comfort. For that is why we have gathered here, to feel your presence, hear your word, and be blessed
Sasa chukua neno lako Bwana na useme na watu na uwape faraja, kwa maana hiyo ndiyo sababu tumekusanyika hapa, kuhisi uwepo wako, kusikia neno lako na kubarikiwa.
and leave here to be better men and women, boys and girls than we were when we entered.
Na kutoka hapa tuwe wanaume na wanawake bora, wavulana na wasichana, kuliko tulivyokuwa tulipoingia.
We ask this in the name of Jesus, God's Son. Amen.
Amen. Praise.
Tunaomba haya katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Amina.
I love the reading of His blessed Word. So now we shall turn this morning in the book of 1 Corinthians
Ninapenda usomaji wa neno lake lililobarikiwa. Kwa hiyo sasa tutafungua asubuhi ya leo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza
and read for a portion of the 15th chapter, beginning with the first verse.
na kusoma kwa sehemu ya sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza.
Moreover, brethren, I declare unto you the gospel which I preached unto you, which also you have received and wherein you stand,
Zaidi ya hayo ndugu zangu, na waarifu Injili niliyowahubiri, ambayo nanyi mmeipokea na katika hiyo mnasimama,
by which also you are saved, if you keep in memory that I preached unto you, unless you have believed in vain.
ambayo kwa hiyo mnaokolewa, kama mkiyakumbuka yale niliyowahubiri, isipokuwa mmeamini bure.
For I delivered unto you first of all that which I also received, how that Christ died for our sins according to the Scriptures,
Kwa maana naliwatolea ninyi kwanza yale niliyoyapokea mimi, jinsi Kristo alivyokufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko,
and that He was buried, and that He rose again the third day according to the Scriptures.
na ya kwamba alizikwa, na ya kwamba alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
You might say, Brother Branham, that's rather an unusual text for a Mother's Day message.
Huenda ukasema, Ndugu Branham, hilo ni somo lisilo la kawaida kwa ujumbe wa siku ya mama.
Well, that's true. But you know, God's unusual. And He does things in an unusual way.
Vema, hiyo ni kweli. Lakini unajua, Mungu si wa kawaida na yeye hufanya mambo kwa njia isiyo ya kawaida.
And I think the thoughts of Mother, and I have one this morning by the grace of God still here on earth with us. And I'm grateful for Mother.
Na nadhani mawazo ya mama, nami ninaye asubuhi ya leo kwa neema ya Mungu angali hapa duniani pamoja nasi, na ninashukuru kwa ajili ya mama.
But being that we were to have also a healing service and not knowing that I would Be back again tonight, but I thought maybe that we could paint a different type of a picture.
Lakini viumbe ambavyo tulipaswa kuwa navyo pia, ibada ya uponyaji, na bila kujua ya kwamba ningerudi tena usiku wa leo, lakini nilifikiri labda tunaweza kuchora aina tofauti ya picha.
Mother is so great. You know, the first one that receives you is this life is your mother.
Mama ni mkuu sana. Unajua, wa kwanza kukupokea katika maisha haya ni mama yako.
No one can touch you because you're conceived. And she bears you under her heart.
Hakuna mtu anayeweza kukugusa kwa sababu umechukuliwa mimba, naye anakubeba chini ya moyo wake.
And she is the first to know you and the first to, in this life, to hold you.
Na yeye ndiye wa kwanza kukujua na wa kwanza katika maisha haya kukushikilia.
Then when you're born, she is one of the first hands that touches you and wipes back the tears out of your eyes.
Kisha unapozaliwa, yeye ni mmoja wa mikono ya kwanza ambayo inakugusa na kupangusa machozi kutoka machoni mwako.
She's the first one to pat you and to love you and to coo over you in this life is your mother.
Yeye ndiye wa kwanza kukupigapiga na kukupenda na kukubembeleza katika maisha haya ni mama yako.
Now I think that there is not enough honor that we could give to a mother.
Sasa nafikiri hakuna heshima ya kutosha ambayo tungeweza kumpa mama.
Mother is first with the child, and she's a great responsibility of what that child will be
Mama ni wa kwanza na mtoto, na analo jukumu kubwa la kile mtoto huyo atakachokuwa.
Will be based upon the way that mother starts that child on the path that it must travel.
Itategemea jinsi mama anavyomwanzisha mtoto huyo kwenye njia ambayo lazima aifuate.
Mother has the responsibility from God to place that child on the right road.
Mama analo jukumu kutoka kwa Mungu kumweka mtoto huyo kwenye njia sahihi.
And I think that's why mothers has a special little touch.
Nami nafikiri ndiyo sababu akina mama wana mguso mdogo maalum.
I know of a boy in this city, I think his mother's present now. He's almost my age.
Ninamjua mvulana katika jiji hili. Nadhani mama yake yupo sasa. Yeye ni karibu umri wangu.
But I don't say this to hurt the mother, because that she has enough hurts, as all mothers.
Lakini sisemi hivi ili kumuumiza mama yake, kwa sababu ana uchungu wa kutosha kama akina mama wote.
But the boy drinks, and he drinks heavy. And when he gets real drunk, he'll come home and jump in the bed with his mother and put his arms around her.
Lakini mvulana huyo hunywa pombe na anakunywa sana. Na anapolewa sana atakuja nyumbani na kuruka kitandani pamoja na mama yake na kumkumbatia.
And he's got grandchildren. But there's something about just the pat of a mother
Naye ana wajukuu. Lakini kuna kitu kuhusu kikofi cha pongezi cha mama tu
that seems to take a different place than anything else can touch. That is, in this life, humanly speaking.
ambacho kinaonekana kuchukua mahali tofauti kuliko kitu kingine chochote kinachoweza kugusa, yaani katika maisha haya tukinena kibinadamu.
You know, a man like Moses, he, if I could credit anything to his character, it was because he had a God-sent mother.
Unajua, mtu kama Musa, yeye, ikiwa ningeweza kusifu chochote kwa tabia yake, ni kwa sababu alikuwa na mama aliyetumwa na Mungu.
You know, it was she that had prayed Jochebed and it longed for this baby.
Unajua, ni yeye aliyekuwa ameomba Yokebedi na kumtamani mtoto huyu.
And when he was born, she was the one who cooed him and cuddled him and built the ark and placed him in the bulrushes when her poor heart breaking.
Na alipozaliwa, yeye ndiye aliyemtuliza, akamkumbatia na kujenga safina na kumweka katika nyasi wakati maskini moyo wake ulipovunjika.
Her only little baby, and it was the most outstanding little chump that was in all the world.
Mtoto wake mdogo wa pekee, naye alikuwa ndiye maskini kipenzi bora zaidi aliyekuwepo katika ulimwengu wote.
And how a mother likes any baby. But to see this special little fella.
Na jinsi mama anavyompenda mtoto yeyote, lakini kumwona jamaa huyu maalum.
And then in her heart she knew that he was born for a purpose. And then to take him and place him into the very den of crocodiles, out into the river.
Na kisha moyoni mwake alijua kwamba alizaliwa kwa kusudi, na kisha kumchukua na kumweka kwenye pango lile lile la mamba huko nje mtoni.
By faith she did that, knowing that God was able to take care of him. And to summonize the love of a mother and the action of the character of her faith.
Kwa imani alifanya hivyo, akijua ya kuwa Mungu aliweza kumtunza na kujumlisha upendo wa mama na tendo la tabia ya imani yake.
For faith does not place itself upon the shifting sands of what it can see. Faith rests solemnly upon the unmovable rock of God's eternal Word.
Kwa maana imani haijiweki juu ya mchanga unaobadilika badilika wa kile inachoweza kuona. Imani inatulia kwa dhati juu ya mwamba usiotikisika wa neno la milele la Mungu.
For by faith, says the Scripture, she did this.
Kwa maana kwa imani maandiko yanasema alifanya hivi.
And faith can take its stand on the rock that the waves are beating the foundations out.
Na imani inaweza kusimama juu ya mwamba ya kwamba mawimbi yanaipiga misingi,
And look straight into the face of death and know that it'll be just in a little bit. But faith can look across the sea to him that said,
na kutazama moja kwa moja kwenye uso wa kifo na kujua ya kwamba kitakuwa baada ya muda mfupi tu, lakini imani inaweza kumwangalia yeye aliyesema,
I am the resurrection and life. And fail to even hear the waves a dashing.
mimi ndimi ufufuo na uzima, na kukosa hata kusikia mawimbi yakiruka.
That's the kind of faith that Moses' mother had. She taught him and she reared him in the palace of Pharaoh, teaching him that he was born for a purpose,
Hiyo ndiyo aina ya imani ambayo mama yake Musa alikuwa nayo. Alimfundisha na kumlea katika nyumba ya Farao, akimfundisha ya kuwa alizaliwa kwa kusudi,
that Jehovah had answered her prayer. And he could not have had a better teacher. That's what helped mold the character that Moses was.
kwamba Yehova alikuwa amejibu maombi yake, na yeye hangeweza kuwa na mwalimu bora zaidi. Hiyo ndiyo iliyosaidia kufinyanga tabia ambayo Musa alikuwa.
I believe it was Abraham Lincoln who once made a statement like this.
Ninaamini ni Abraham Lincoln ambaye aliwahi kutoa kauli kama hii.
Now, I'm neither Democrat or Republican. I'm a Christian.
For I think one side could not say anything against the other side. It's all corruption.
Sasa mimi si mwanademokrasia au Mrepublican. Mimi ni Mkristo. Kwa maana nadhani upande mmoja haungeweza kusema lolote dhidi ya upande mwingine. Yote ni uozo.
But Abraham Lincoln, to my thoughts, was one of the greatest presidents that this United States ever had, including Washington and so forth.
Lakini Abraham Lincoln kwa mawazo yangu alikuwa mmoja wa marais wakuu ambao Marekani hii iliwahi kuwa nao, ikijumuisha Washington na kadhalika.
For Abraham Lincoln had a bad start. He was poor. He had no background as far as education or some great something,
Kwa maana Abraham Lincoln alikuwa na mwanzo mbaya, alikuwa maskini, hakuwa na historia kuhusu elimu au kitu kikubwa
or money or something that could have helped him like Washington did. Washington was a college graduate, and he was a smart man, a great man to begin with.
au pesa au kitu ambacho kingeweza kumsaidia kama Washington alivyokuwa nacho. Washington alikuwa mhitimu wa chuo kikuu, naye alijua alikuwa mtu mwerevu, mtu mashuhuri kwanza kabisa.
But Lincoln was raised in a little log cabin under the great grounds of Kentucky.
Lakini Lincoln alilelewa katika kibanda kidogo cha magogo chini ya maeneo mashuhuri ya Kentucky.
And with no floor in the little old cabin which sits as a memorial here at Louisville now. But being the great man that he was and had to learn to write up on the ground that he plowed to plant the corn.
Na bila sakafu katika kibanda kidogo cha zamani ambacho kiko kama ukumbusho hapa Louisville sasa. Lakini akiwa mtu mashuhuri ambaye alikuwa, na ilimbidi ajifunze kuandika juu ya ardhi aliyolima ili kupanda mahindi.
But I might pass this on to the young people. Do you know Abraham Lincoln never owned a book in his life until he was after 21 years old?
Lakini ninaweza kuwapitishia hii vijana. Je, unajua Abraham Lincoln hakuwahi kumiliki kitabu maishani mwake hadi alipokuwa na umri wa miaka 21?
But the Bible and the Fox Book of the Martyrs. See, what you read molds the character that you are.
Ila Biblia na kitabu cha Foxe cha wafia imani. Unaona, unachosoma kinaumba tabia ulio nayo.
No wonder we got a bunch of neurotics today. Little old fiction magazines and vulgar and nonsense is placed upon our newsstands.
Si ajabu tuna kundi la wenda wazimu leo. Maskini magazeti ya zamani ya uongo na uchafu na upuzi yamewekwa kwenye vibanda vyetu vya kuuzia magazeti.
He owned the Bible and the Fox Book of the Martyrs. Look what it made him.
Alikuwa na Biblia na kitabu cha Foxe cha wafia imani. Angalia ni nini kilimfanya.
But in the face of all that, one day he made a statement like this. He said, if there could be any good thing found in me, it's because of a godly mother
Lakini pamoja na hayo yote, siku moja alitoa kauli kama hii. Alisema, kama kunaweza kuwa na kitu chochote kizuri ndani yangu ni kwa sababu ya mama mtaua
that reared him to serve the Lord.
aliyemlea kumtumikia Bwana.
You see, a child listens to its mother. Some little touch about that mother that a child will listen to.
Unaona, mtoto husikiliza mama yake. Mguso mdogo kuhusu mama huyo Huo mtoto atasikiliza.
When it's hurt, it'll go to the mother for consolation before it'll go to the father. Because she was first with it.
Akiumia ataenda kwa mama ili kufarijiwa kabla ya kwenda kwa baba, kwa sababu mama alikuwa naye kwanza, unajua.
And there's some gift that God gives a mother to be that way. I mean a real mother. Now, I believe that mothers are honorable and godly.
Na kuna karama fulani ambayo Mungu humpa mama kuwa hivyo, inamaanisha mama halisi. Sasa ninaamini kwamba akina mama ni watu wa heshima na wataua.
But I believe such as Mother Days, like this, is a racket. Make a lot of money out of flowers and things. But Mother's Day should be every day.
Lakini ninaamini kama vile sikukuu za mama namna hii ni ulaghai, kutengeneza pesa nyingi kutokana na maua na kadhalika. Lakini siku ya mama inapaswa kuwa kila siku.
Not to send her a bunch of flowers on Mother's Day, but to love her and care for her 365 days and nights through the year.
Sio kumpelekea lundo la maua kwenye sikukuu ya mama, bali kumpenda na kumtunza siku 365 usiku na mchana mwaka mzima.
But of course the commercial world has a great hold in things like this. And it depreciates mother.
Lakini bila shaka ulimwengu wa kibiashara una mshiko mkubwa katika mambo kama haya, nayo inapunguza thamani ya mama.
Oh, well, last Mother's Day I sent her a bunch of flowers.
Lo, vema, sikukuu ya mama iliyopita nilimtumia lundo la maua.
She'd appreciate a whole lot more just sit down and talk to her just a little bit. Write her a line. Pat her on the shoulder, kiss her on the cheek, tell her you love her.
Angeshukuru zaidi sana kukaa tu chini na kuzungumza naye kidogo tu, mwandikie mstari, mpapase begani, mbusu shavuni, mwambie unampenda.
It'll go a lot farther than all the flowers that you could buy from the florist. That's true.
Itaenda mbali zaidi kuliko maua yote ambayo unaweza kununua kutoka kwa muuza maua. Hiyo ni kweli.
I believe it was in the Ten Commandments, the late Cecil DeMille, that wrote and put on the screen one of the masterpieces of the movie world.
Naamini ilikuwa katika Amri 10, marehemu Cecil DeMille aliyeandika na kuweka kwenye skrini moja ya kazi bora zaidi za ulimwengu wa sinema.
And before it was put on the scene or let out, Cecil DeMille called Oral Roberts and Demos Shakarian, a bunch of the full gospel ministers,
Na kabla haijawekwa jukwani au kutolewa nje, Cecil DeMille aliwaita Oral Roberts na Demos Shakarian na kundi la wahudumu wa Full Gospel
and took them into his own studios and showed the 4 hours of the Ten Commandments and asked them their opinion of it. God rest his gallant soul.
na kuwapeleka kwenye studio zake mwenyewe na kuonyesha zile saa 4 za Amri 10 na kuwauliza maoni yao juu yake. Mungu aipe raha nafsi yake shujaa.
And when I seen it, was looking at it, an old remark always stuck to me.
Na nilipoiona, nilikuwa nikiitazama na maelezo madogo daima yalinishika.
If many of you did see it, it was when the daughter of Pharaoh, after Moses had found out that he was a Hebrew,
Ikiwa wengi wenu waliona hayo, ilikuwa ni pale binti Farao baada ya Musa kugundua kuwa yeye ni Mwebrania.
and he had decided to go dwell with his people. And there sat his once beautiful mother, faded out with her gray hair and her wrinkled face,
Na alikuwa ameamua kwenda kukaa na watu wake. Na hapo ameketi mama yake ambaye wakati mmoja alikuwa mrembo, amedhoofika, mwenye mvi na uso wake uliokunjamana,
sitting in an old armchair, typical mother.
And the Pharaoh's daughter came in.
Ameketi kwenye kiti cha zamani cha mikono, mama wa kawaida. Ndipo binti Farao akaingia.
And he said, whose son am I anyhow?
Naye akasema, mimi ni mwana wa nani hata hivyo?
And when it was brought to light that Jochebed was his real mother,
Na ilipofunuliwa kwamba Yokebedi alikuwa ndiye mama yake halisi,
the daughter of Pharaoh with her paint and so forth and all fixed up, she said, but look, he may be your son.
binti Farao na rangi yake na kadhalika na kila kitu kikiwa kimepambwa, alisema, lakini tazama, anaweza kuwa mwanao.
But she said, I give him wealth and splendor. You could have given him nothing but the slime pits.
Lakini alisema, ninampa utajiri na fahari, usingeweza kumpa chochote ila mashimo ya matope.
But the aged, gray-headed mother said, but I give him life. That makes the difference.
Lakini huyo mama mzee mwenye mvi akasema, lakini mimi nilimpa uhai. Hiyo huleta tofauti.
I gave him life. God gave him eternal life. How true, mother.
Nilimpa uhai. Mungu alimpa uzima wa milele. Kweli kabisa, mama.
Sometimes people say to me, mostly always in my campaigns, I'm constantly preaching up on the resurrection.
Wakati mwingine watu huniambia mara nyingi katika kampeni zangu, mimi nahubiri daima juu ya ufufuo.
And I read a text this morning of 15th chapter and the 4th verse of 1 Corinthians on the resurrection.
Nami nilisoma somo asubuhi ya leo, mlango wa 15 na kifungu cha 4 cha Wakorintho wa kwanza juu ya ufufuo.
But you see the way they place mother today is a pot of flowers sitting by an old lady who's old and can't get up maybe, and feeble and gray-headed and wrinkled and sitting in an armchair.
Lakini unaona jinsi wanavyomweka mama siku hizi, ni chungu cha maua kilichoketi karibu na bikizee ambaye ni mzee na hawezi kuinuka labda, na dhaifu na mwenye mvi na amejaa makunyanzi na ameketi kwenye kiti cha mkono.
That's true enough. But I want to take my theme and paint you another picture of what mother is.
Hiyo ni kweli vya kutosha, lakini nataka kuchukua mada yangu na kukuchorea picha nyingine ya kile mama alicho.
Someone said you preach too much on the resurrection. Most every message has got something about the resurrection.
Mtu fulani alisema unahubiri kupita kiasi juu ya ufufuo. Karibu kila ujumbe una jambo fulani kuhusu ufufuo.
Why, sure. It's the cardinal resting place of the gospel.
Mbona hakika ni mahali pa muhimu pa injili kupumzikia.
No matter what he did, if he did not rise again from the dead, then all of it was in vain.
Haijalishi alifanya nini, kama hakufufuka tena kutoka kwa wafu, basi yote yalikuwa ni bure.
It to me proves that he was God. Proves every claim he made. The resurrection.
Hilo kwangu linathibitisha ya kwamba yeye alikuwa Mungu. Inathibitisha kila dai alilotoa, ufufuo.
And it also is the place of the resting of the soul. It's the starting point. It's the crowning of our consolation.
Na pia ni mahali pa kutulia kwa nafsi, ni mahali pa kuanzia, ni kutiwa taji kwa faraja yetu.
And when we see that he rose from the dead, It places us with the gospel armor at the battlefront to take the place to fight.
Na tunapoona kwamba amefufuka kutoka kwa wafu, inatuweka sisi tukiwa na silaha za Injili kwenye uwanja wa vita kuchukua mahali kupiga vita.
For we know, he said, he that will lose his life for my sake shall find it again.
Kwa maana tunajua yeye alisema, yule atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataipata tena.
And I think it's the great carnation of the full gospel is the resurrection and its divine promises.
Nami nafikiri ni kutawazwa kukuu kwa Injili kamili, ni ufufuo na ahadi zake za kiungu
And the consolation that it gives those who are trusting in it.
na faraja inayowapa wale wanaoitumainia.
For it promises the great union of our uniting together again. It promises the fading away of all sin.
Kwa maana inaahidi muungano mkuu wa kuungana kwetu pamoja tena. Inaahidi na kufifia kwa dhambi zote.
It promises the fading away of all deformities. All the sufferings that we have did in this, had to go through with in this life.
Inaahidi kufifia kwa ulemavu wote, mateso yote ambayo tumekuwa nayo katika hili iliyobidi tupite nayo katika maisha haya.
It promises the vanishing of it all. It promises that even death will lose its hope and we'll rise in the likeness of Jesus.
Inaahidi na kutoweka kwa yote. Inaahidi kwamba hata kifo kitapoteza uwezo wake, nasi tutafufuka katika mfano wa Yesu.
So, in my opinion, the resurrection is the greatest of all the promises and the things of the Scripture. There's where it's sealed it.
Kwa hiyo, kwa maoni yangu, ufufuo ndiyo ahadi kuu kuliko zote katika mambo ya maandiko. Hapo ndipo ilipoyatia muhuri.
In the last Easter when I was preaching on the five things of
Na Pasaka iliyopita nilipokuwa nikihubiri juu ya mambo matano ya
living, He loved me, dying, He saved me,
alipoishi alinipenda, alipokufa aliniokoa,
buried, He carried my sins far away,
alipozikwa aliziondolea mbali dhambi zangu,
but rising, He justified freely forever.
lakini alipofufuka alihesabia haki bure milele.
That's the day for me. That great day of days. To see what it'll mean to all of us in the resurrection as we labor and wait for that blessed day of days.
Hiyo ndiyo siku kwa ajili yangu, ile siku kuu ya siku, na kuona kile itakachomaanisha kwetu sote katika ufufuo tunapofanya kazi na kuingojea ile siku iliyobarikiwa ya siku.
It gives us the promise that someday that these old weakening, feeble, gray-headed,
Inatupa ahadi kwamba siku moja hawa akina mama wazee, wanyonge, dhaifu, wenye mvi,
broke down mothers will be changed.
waliovurugika watabadilishwa.
Not only will mother sit there by herself, but all of her family with her.
Sio tu kwamba mama atakaa pale peke yake, lakini familia yake yote pamoja naye.
And what a day that will be. What a time it will be when we look upon the faces of those who we have loved so well.
Na itakuwa siku iliyoje, itakuwa ni wakati ulioje tutakapotazama nyuso za wale ambao tumewapenda sana.
What a difference on that morning when we shall see our loved ones and to watch what they'll be then.
Ni tofauti ya namna gani asubuhi hiyo tutakapowaona wapendwa wetu na Na kutazama watakavyokuwa wakati huo.
All the afflictions will be taken away. All the marrows of suffering will be done. No more pale cheeks of death.
Mateso yote yataondolewa, mateso yote yataisha. Hakuna tena mashavu yanayoonekana dhaifu ya kifo.
No more tears from the eyes. The resurrection promises all of this. There'll be no more funerals.
Hakuna machozi zaidi kutoka kwa macho. Ufufuo unaahidi yote haya. Hakutakuwa na matanga tena.
No more patting the baby on the cheek that's like a piece of stone, where the undertaker has embalmed and pushed out and put paint on and so forth to look natural.
Hakuna tena kumpigapiga mtoto kwenye shavu, hiyo ni kama kipande cha jiwe ambapo mtayarisha mazishi ameupaka dawa na kusukumwa nje na kupaka rangi na kadhalika kuonekana kawaida.
It'll never be needed again there.
Haitahitajika tena huko.
Then I think of when we see them standing yonder, our loved ones, our mothers, our kindreds, our friends.
Ndipo ninawazia juu ya tunapowaona wamesimama kule, wapendwa wetu, mama zetu, jamaa zetu, marafiki zetu wote,
And to see them in their immortal bodies, their celestial bodies, watching their character,
na kuwaona katika miili yao isiyoweza kufa, miili yao ya mbinguni, kuangalia tabia zao,
seeing how they conduct themselves with that sweetness and quietness, no more nervousness or frustrations.
kuona jinsi wanavyojiendesha kwa utamu na utulivu huo, hakuna woga au kufadhaika tena.
To see him in standing in the likeness of the Lord Jesus, that'll be a wonderful day.
Kuwaona wakati huo wakisimama katika sura ya Bwana Yesu, hiyo itakuwa ni siku ya ajabu.
And each one of us in our minds are anticipating and longing for that hour of consolation when we meet them. Each one is thinking of their loved one, maybe their mother that's gone on.
Na kila mmoja wetu katika akili zetu anatazamia na kutamani saa ile ya faraja tutakapokutana nao. Kila mmoja anawazia mpendwa wake, labda mama yao ambaye ameenda.
And what a day it'll be when you see her again. And to dad and to brother and to all the loved ones, what a day it will be.
Na itakuwa ni siku iliyoje utakapomuona tena, na kwa baba na kwa kaka na kwa wapendwa wote, itakuwa siku iliyoje.
I'm thinking too right now. I'm thinking of my family. What it will mean for me at that day.
Ninawazia pia sasa hivi, ninawazia familia yangu itakuwa na maana gani kwangu siku hiyo.
I'm thinking that on that resurrection morning, perhaps the first one will come to meet me will be my little Sharon.
Ninafikiri kwamba katika asubuhi hiyo ya ufufuo, labda wa kwanza atakuja kukutana nami atakuwa mtoto wangu Sharon.
No, she won't be shaking. That devil can't enter that place. No meningitis can ever touch that land.
Hallelujah.
She won't be waving goodbye to me.
Hapana, hatakuwa anatetemeka. Ibilisi huyo hawezi kuingia mahali hapo. Hakuna homa ya uti wa mgongo inayoweza kugusa nchi hiyo. Hatakuwa ananipungia mkono kwa heri.
Those little blue eyes will be dancing as she throws her arms forth and screams, "Daddy."
Amen.
I'll be glad to see her.
Amen.
To know she'll never die again.
Macho hayo madogo ya samawati yatakuwa yakicheza huku akitupa mikono yake mbele na kupiga mayowe, Baba.
Nitafurahi kumwona, kujua kwamba hatakufa tena.
To know that it's all over. Why I preach resurrection so hard?
Kujua ya kwamba yote yamekwisha, ndiyo sababu ninahubiri ufufuo kwa nguvu sana.
Then I'll see her mother, the mother of Billy, my boy. And I have lots of memories right there that linger on.
Kisha nitamwona mama yake, mama yake Billy, mvulana wangu, na nina kumbukumbu nyingi huko ambazo zinaendelea.
I remember when I was taking her up, our Mr. Combs up here was taking her to the last ride, and I was following her in a car. As we went down 7th Street right there, Billy, 18 months old.
Nakumbuka nilipokuwa nikimchukua, ama Bwana Combs hapa juu alikuwa akimchukua kwa safari ya mwisho, nami nilikuwa nikimfuata kwenye gari. Tulipokuwa tukishuka kwenye barabara ya 7 pale pale, Billy umri wa miezi 18.
How that they had bring him out to the street and let her see him. She'd lay and weep and look at her baby, but she couldn't get near him.
Jinsi wangemleta nje mtaani na kumruhusu amuone, naye alikuwa akilala na kulia na kumwangalia mtoto wake mchanga, lakini hangeweza kumkaribia.
And then on the road down, the undertaker come along and went down the 7th Street. Mama here was taking care of him at the time.
Na kisha njiani kuelekea huko, mtayarisha mazishi akaja na kushuka kwenye mtaa wa 7. Mama hapa alikuwa akimtunza wakati huo.
And he was standing out in the yard with a little bitty pair of short pants and a little red cap pulled sideways on his head.
Naye alikuwa amesimama nje uani na maskini suruali fupi na kofia ndogo nyekundu iliyovutwa upande juu ya kichwa chake.
And when that mother laying on that cot in the back of that ambulance watching me, when she seen her baby standing in the yard knowing she was taking her final ride,
Na wakati mama huyo akiwa amelala kwenye kitanda kile nyuma ya gari hilo la kuchukulia wagonjwa akinitazama, alipomuona mtoto wake mchanga amesimama uani, akijua alikuwa akifanya safari yake ya mwisho.
she raised from the cot and screamed and threw out her bony hands to embrace her baby in the yard. But she couldn't have him.
Aliinuka kutoka kwenye kitanda na kupiga mayowe na kutupa mkono wake wenye mifupa kumkumbatia mtoto wake mchanga uani, lakini hakuweza kuwa naye.
Oh, it'll be a joy to see her on that day.
Hallelujah.
No, she won't have bony hands. Neither will them cheeks be sunk in.
Lo, itakuwa furaha kumuona siku hiyo. La, hatakuwa na mikono yenye mifupa, wala hayo mashavu hayatabonyea ndani.
But she'll stand in the celestial beauty of a queen of heaven, her mother.
Hey,
Her black eyes as black as raven's wings will be dancing with joy.
praise God.
Lakini atasimama katika uzuri wa mbinguni wa malkia wa mbinguni na wa mama. Macho yake meusi, meusi kama mbawa za kunguru yatakuwa yanacheza kwa furaha.
She won't be all stooped over where that devil of TB will never enter that land.
Amen.
But immortal will stand in his likeness.
Praise.
Hata inama kabisa ambapo huyo shetani wa TB hataingia kwenye hiyo nchi, lakini asiyeweza kufa atasimama katika mfano wake.
I suppose then next coming to meet me will be Edward, who we called Humpy for a short name. He was the first of the big 9-link chain of the Branham family.
Nadhani basi mwingine atakayekuja kukutana nami atakuwa Edward, ambaye tulimuita Hampi kwa jina fupi. Alikuwa ndiye wa kwanza wa mnyororo mkubwa wa viungo 9, mnyororo wa familia ya Branham.
He was the first link to break, the one next to me. I'll see Edward come running to me. Yet he died as a boy, 19 years old.
Alikuwa kiungo cha kwanza kuvunjika aliye karibu nami. Nitamwona Edward akinijia mbio. Walakini alikufa akiwa mvulana mwenye umri wa miaka 19.
And when I take him by his hand, I'm sure we'll have lots of things to talk about. Of boyhood, because we were chums.
Na ninapomshika mkono, nina hakika tutakuwa na mambo mengi ya kuzungumza juu yake ya ujana, maana tulikuwa marafiki.
We stuck together. You let me wear his suit and things like real brothers did. It'll be a pleasure to see him again.
Tulishikamana pamoja. Aliniruhusu nivae suti yake na mambo kama ndugu halisi walivyofanya. Itakuwa furaha kumuona tena.
Now hear him say something like this. Did you get my word, Bill? You were working on a cattle ranch at the time of my going from the earth.
Na nitamsikia akisema kitu kama hiki: ulipata neno langu Bill? Ulikuwa ukifanya kazi kwenye shamba la mifugo wakati wa kuondoka kwangu duniani.
But in the hospital, I sent word back, tell Bill everything's all right.
Lakini hospitalini nilituma ujumbe, mwambie Bill kila kitu kiko sawa.
I'll be glad to say, yes, I got your word out on the prairie.
Amen.
Nitafurahi kusema ndiyo, nilipata ujumbe wako huko nje kwenye mbuga.
Then I suppose next will come my dad. He was the next link to go. No,
Kisha nadhani anayefuata atakuja baba yangu. Alikuwa ndiye kiungo kinachofuata cha kwenda. Na hapana,
I think Charles was the next link. A younger brother. He had an automobile accident when just a little boy.
nadhani Charles alikuwa ndiye kiungo aliyefuata, kaka mdogo. Alipata ajali ya gari akiwa mvulana mdogo tu.
He always drug his right leg as he walked. But you know what I see him, he won't be dragging that leg.
Kila mara aliweka dawa mguu wake wa kulia alipokuwa akitembea. Lakini unajua, ninapomuona hatakuwa akiburuta mguu huo.
It'll be all done away with. He'll stand in the splendor of a young man.
Amen.
Yote yataondolewa, atasimama katika fahari ya kijana.
And he'll say to me something like this as he smiles. He'll say, yes, Bill, there's no accidents up here.
Naye ataniambia kitu kama hiki anapotabasamu. Atasema, ndiyo Bill, hakuna ajali huku juu.
And I remember the night before I was taken in the automobile accident, you talked to me standing in the little archway of our little humble home, and I'm looking on the top of right now.
Na ninakumbuka usiku kabla sijachukuliwa kwenye ajali ya gari, ulizungumza nami, tumesimama kwenye barabara ndogo ya nyumba yetu ndogo, na ninatazama juu hivi sasa.
You talked to me about the Lord just a few hours before going, and you were in the pulpit preaching when I left.
Ulizungumza nami kuhusu Bwana saa chache tu kabla ya kwenda, nawe ulikuwa mimbarani ukihubiri nilipoondoka.
Then will come Dad. Oh, I can see him. Though he gave me many hard whippings, just exactly what I needed.
Kisha atakuja baba. Lo, naweza kumuona. Ingawa alinichapa viboko vingi vikali, kile hasa nilichohitaji.
But I'll see that shock of black wavy hair, more brilliant than ever that day.
Amen.
And he'll look at me and say, my boy, you know, Daddy will never get up from the table here any more hungry
Lakini nitaona mshtuko huo wa nywele nyeusi za mawimbi nzuri zaidi kuliko hapo awali siku hiyo. Naye atanitazama na kusema, mvulana wangu, unajua, baba hatasimama kutoka kwenye meza hapa tena akiwa na njaa.
to let his children eat. For here we have plenty. There's never a want here.
Kuwaacha watoto wake wale, maana hapa tunacho kwa wingi. Kamwe hakuna upungufu hapa.
To see him when he would work and at 50 or 75 cents a day and then get up from the table so the children could eat. Go back to work again. He worked so hard till his shirt would sunburn to his back and Mama would cut it loose with the scissors.
Kumuona wakati angefanya kazi na kwa senti 50 au 75 kwa siku, na kisha kuinuka kutoka mezani ili watoto waweze kula, kurudi kazini tena. Naye alifanya kazi kwa bidii sana mpaka shati lake lingeuchoma mgongo wake kwa jua, na mama angelikata kwa mkasi.
I'll hear him say something like this. Bill, you remember that night you and Brother George come to pray for me when I was going? You know, I told Mama that there were two white angels standing at the bed and a red angel at the foot.
Nitamsikia akisema kitu kama hiki: Bill, unakumbuka usiku ule wewe na ndugu George mlikuja kuniombea nilipokuwa ninaenda? Unajua, nilimwambia mama kwamba kulikuwa na malaika wawili weupe wamesimama kwenye kitanda na malaika mwekundu miguuni.
And the red angel was trying to get me. But the white angel stood between. They finally packed me home.
Na yule malaika mwekundu alikuwa akijaribu kunichukua, lakini malaika mweupe alisimama katikati. Hatimaye walinipeleka nyumbani.
Then also the next in the link to go, or did go, will come Howard.
Halafu pia anayefuata kwenye kiungo cha kwenda au aliyeenda atakuja Howard.
I'll see Howard as we chummed together across the lands everywhere, called to be a minister, great personality, but his associates kept him back.
Nitamuona Howard tulipokuwa tukitembea pamoja kote nchini kila mahali, aliyeitwa kuwa mhudumu, mtu mwaminifu, lakini washirika wake walimzuia.
Last talk that I had with him, he said, when I go, Bill,
Mazungumzo ya mwisho niliyofanya naye alisema, nikienda Bill,
I saw him going by vision about 4 years before he went. Told him I seen Pop mark his grave and say that was the next.
Nilimuona akienda kwa ono yapata miaka 4 kabla hajaenda. Nikamwambia nilimuona Pop akiweka alama kwenye kaburi lake na kusema hilo ndilo lililofuata.
And he said, there's one thing I want you to do for me. He said, I've muddled up my life. I've been married and everything. I don't know what's happened.
Naye akasema, kuna jambo moja nataka unifanyie. Alisema, nimeyachanganya maisha yangu, nimeoa na kila kitu. Sijui nini kimetokea.
I said, do you believe him, Howard?
Nikasema, je, unamwamini Howard?
He said, with all that's in me, I believe him. And about 2 or 3 days before he left, he made his peace with God, with Brother Neville and them there.
Akasema, kwa yote yaliyo ndani yangu ninamwamini. Katika yapata siku 2 ama 3 kabla hajaondoka, alifanya amani yake na Mungu pamoja na ndugu Neville na hao wengine pale.
And he said, there's one thing I want you to do. When I go, Bill, have him to sing for me. He'll understand and say, well done.
Naye akasema, kuna jambo moja nataka ufanye. Nikienda Bill, waambie waniimbie, ataelewa na kusema umefanya vizuri.
I believe before I shake Howard's hand, I'll hear him stop and look at me and say, Bill, he understood.
Ninaamini kabla sijampa mkono Howard, nitamsikia akisimama na kunitazama na kusema, Bill alielewa.
After that will come Brother Seward, Brother Frank Broy, Brother George DeArk.
Baada ya hayo atakuja ndugu Seward, ndugu Frank Broy, ndugu George DeArk.
Oh, the resurrection means a lot to me. I'm anticipating on that great crowning hour.
Lo, ufufuo unamaanisha mengi kwangu. Natarajia saa hiyo kuu ya kutiwa taji.
And as the light begins to spread, we'll know as we're knowing.
We'll understand and we'll remember our acquaintance and the ones that's been there.
Na nuru inapoanza kuenea, tutajua kama tunavyojulikana. Tutaelewa na tutawakumbuka rafiki zetu na wale ambao wamekuwepo.
And there'll be many there that we didn't even think would be there. For you know, it's at that time that I believe that the bread that we have cast upon the human troubled waters will return to us on that day.
Na wengi, kutakuwa na wengi huko ambao hatukufikiria hata kuwa huko. Kwa maana unajua ni wakati huo ambapo naamini kwamba mkate tuliotupa juu ya wanadamu, maji ya taabu yataturudia siku hiyo.
When we see the effects of our testimony on people that we didn't understand their action towards it, will probably be there. What a day that will be.
Tunapoona athari za ushuhuda wetu juu ya watu ambao hatukuelewa hatua yao kuelekea kwake, labda watakuwepo. Hiyo itakuwa siku iliyoje.
And then also the seeds that we sowed, not even thinking that what they would do, but here they are. They brought forth precious fruits, and we'll see them on that day. The wayward loved ones and relatives.
Na halafu pia zile mbegu tulizopanda bila hata kufikiria kile wangefanya, lakini hizi hapa zilitoa matunda ya thamani, na tutaziona siku hiyo, wapenzi wapotovu na jamaa.
Now think of the thousands that I've seen converted, yes, into the millions now going, and what their ministry was.
Na ninafikiria juu ya maelfu ambao nimewaona wakiongoka, naam, kuwa mamilioni sasa wakienda, na kilichokuwa huduma yao.
Oh, it'll take more than a resurrection. It'll take up eternity to go around shaking hands and finding out things that I don't know now.
Lo, itahitaji zaidi ya ufufuo. Itahitaji umilele kuzunguka huku na huko, kupeana mikono na kutafuta mambo ambayo sijui sasa.
There will be those old gray-headed mothers that you're wearing those white flowers for today. They'll see you and they'll be beautiful.
Kutakuwa na wale akina mama wazee wenye mvi ambao mmevaa hayo maua meupe kwa ajili yao leo, kwamba watawaona na watakuwa wa kupendeza.
Not represented by a pot of flowers or some picture of an old gray-headed person, but in the likeness and beauty of the resurrection, they'll stand in the likeness of Christ.
Sio kuwakilishwa na chungu cha maua au picha fulani ya mtu mzee mwenye kichwa chenye mvi, lakini katika sura na uzuri wa ufufuo watasimama kwa mfano wa Kristo.
Their celestial bodies, young and beautiful forever. Sure, that's the Mother's Day that I'm waiting for. That's the carnation.
Miili yao ya mbinguni, vijana na wakupendeza milele. Hakika hayo ndiyo mengine. Hiyo ndiyo siku ya akina mama ninayongojea. Huko ndiko kutawazwa.
Not the carnation on the lapel, but the carnation of the soul. Where God has changed her.
Sio karafu kwenye pazia, lakini kutawazwa kwa roho, kwa maana Mungu amembadilisha.
I think of my own mother, old and feeble and shaking with palsy. She'll not be doing that that day. It'll be different then.
Ninamwazia mama yangu mwenyewe, mkongwe na dhaifu, huku anatetemeka kwa kupooza. Hatafanya hivyo siku hiyo. Itakuwa tofauti basi.
That great light begins to spread. All as we begin to look around, and the great circle will be getting greater and greater and greater.
Na hiyo nuru kuu inaanza kuenea tunapoanza kutazama huku na huku, na duara kubwa litakuwa linazidi kuwa kubwa zaidi na zaidi.
It's all just reflecting the approach of Jesus. And after a while, as the song says, and I shall see Jesus at last.
Yote ni kuonyesha tu mbinu ya Yesu. Na baada ya muda, kama wimbo ulivyosema, nami nitamuona Yesu hatimaye.
He will be waiting for me.
Jesus so kind and true.
Atakuwa akiningojea, Yesu mwema sana na wa kweli.
On his beautiful throne, he'll welcome me home
Juu ya kiti chake kizuri cha enzi atanikaribisha nyumbani
after this day is through.
baada ya siku hii kuisha.
And as we see him, and we will not be as we are now. We'll know how to love him more. We'll not stand back with a little fear because we'll be like him.
Kisha tunapomuona, nasi hatutakuwa kama tulivyo sasa. Tutajua jinsi ya kumpenda yeye zaidi. Hatutasimama nyuma kwa hofu kidogo, kwa sababu tutakuwa kama yeye.
He'll be more of a relative to us than he is now. We'll understand him better because we're so far away in the mortal bodies, then we'll have a body like his glorious body.
Vema, yeye atakuwa wa jamaa yetu zaidi kuliko alivyo sasa. Tutamuelewa vizuri zaidi kwa sababu tuko mbali sana katika miili ipatikanayo na mauti, basi tutakuwa na mwili kama mwili wake mtukufu.
We'll know how to worship him. And when we see what the presence of his being has done to us, changed us, the old back young, all the deformed straightened out.
Tutajua jinsi ya kumwabudu, na tunapoona yale uwepo wa utu wake umetufanyia, ulitubadilisha. Wazee wanarudi kuwa vijana, wote waliopindika wananyooka.
Oh, we'll understand then why his power healed us.
Lo, tutaelewa basi kwa nini nguvu zake zilituponya.
The questions that's been in our minds. How can he do it? What would this? Somehow mysteriously they'll all fade away.
Maswali ambayo yamekuwa akilini mwetu, anawezaje kufanya jambo hilo? Itafanya nini hili? Kwa njia fulani kiajabu zote zitatoweka.
The knots that's been tied in the back of our minds. Will it be this? How could it be? Somehow another majestic fingers will just untangle, unravel those knots.
Vifundo ambavyo vimefungwa nyuma ya akili zetu. Je, itakuwa hivi? Inaweza kuwaje? Kwa njia fulani au nyingine, vidole vikubwa vitatenganisha tu kufunua mafundo hayo,
It'll all fade into the one big crown of love.
na yote yatafifia katika taji moja kubwa la upendo.
Then we shall see him. Then we shall be like him. Then we shall worship him. Then we shall see Mother as God wants her.
Kisha tutamuona, kisha tutakuwa kama yeye, kisha tutamwabudu yeye, ndipo tutamuona mama jinsi Mungu anavyomtaka.
Mother would not be complete there without her family.
Mama asingekamilika huko bila familia yake.
Because the greatest time of all of her life is to see the children around the table and all of them healthy and happy and to see her pour the coffee or whatever she does
Maana wakati mkuu zaidi wa maisha yake yote ni kuwaona watoto wamezunguka meza na wote wenye afya na furaha na kumuona akimimina kahawa ama chochote anachofanya
and fix the supper and her and Dad sit down. Well, that's the happiest time of Mama's life. See her kiddies all at home.
na kutengeneza chakula cha jioni na yeye na baba waketi. Mbona huo ndio wakati wa furaha zaidi maishani mwa mama, kuwaona watoto wake wote nyumbani.
Now, don't be missing that day. Let the great chain of your family be hooked together link by link. Let every spoke be in the wheel.
Sasa usikose, usikose siku hiyo. Acha mnyororo mkubwa wa familia yako uunganishwe pamoja, kiungo kwa kiungo. Hebu kila njukuti iwe kwenye gurudumu.
Then when we sit down with our families in groups across the canopies of eternity, what a day that will be.
Amen.
Then we'll understand.
Kisha tunapoketi pamoja na jamaa zetu na makundi yetu kuvuka dari za umilele, hiyo itakuwa siku ya jinsi gani? Ndipo tutaelewa.
It was him who promised this in Revelations 1, where it said that a sharp two-edged sword went out of his mouth. He was called the Word of God.
Ilikuwa ni yeye aliyeahidi jambo hili katika Ufunuo 1, ambapo ilisema kwamba Upanga mkali wenye makali kuwili ulitoka kinywani mwake, aliitwa neno la Mungu.
And it was from that same lips that said, I am he that is alive, that was dead, and I'm alive forevermore.
Na ilitoka kwenye midomo ile ile ambayo ilisema, mimi ndimi niliye hai, niliyekuwa nimekufa, na mimi ni hai milele.
From those same lips in St. John 6:30, it says this, that I'll lose nothing, but I'll raise it up again at the last days.
Kutoka kwenye midomo hiyo hiyo katika Yohana Mtakatifu 6:30 inasema hivi kwamba sitapoteza chochote bali nitakifufua tena katika siku za mwisho.
It was him that made the promise. Those same precious lips. He's the one who saves us, who heals us, who redeemed us, and who will raise us up at the last day.
Ilikuwa ni yeye aliyetoa ahadi, midomo hiyo hiyo ya thamani. Yeye ndiye yule atuokoae, atuponyaye, aliyetukomboa na atakayetufufua siku ya mwisho.
If you are that little weak link that has separated this great family reunion at that day, may the God of heaven this morning somehow in a mysterious way unravel those little knots that's tied in your mind
Ikiwa wewe ndiye kiungo dhaifu ambaye ametenganisha muungano huu mkuu wa familia katika siku hiyo, naomba Mungu wa mbinguni asubuhi ya leo kwa namna fulani, kwa njia ya ajabu, afunue hayo mafundo madogo ambayo yamefungwa akilini mwako
and reveal to you the love that He has for you. May you come sweetly to serve Him.
na akufunulie upendo alio nao kwako, na uje kwa utamu kumtumikia yeye.
While we think on these things, let us pray.
Tunapotafakari juu ya mambo haya, tuombe.
Just before we pray, and you have your heads bowed, I'm going to ask you, would you like to, on this Mother's Day, to rededicate your lives anew to Him, looking forward for that resurrection?
Kabla tu hatujaomba, nanyi mmeinamisha vichwa vyenu, nitawaulizeni, je, mngependa kwenye hii sikukuu ya mama kuyaweka wakfu upya maisha yenu kwake, mkitarajia ufufuo huo?
Would you raise your hands to Him while everyone, God bless you.
Je, mwaweza kumuinulia mikono yenu wakati kila mtu, Mungu akubariki.
Would there be a sinner who's present now would say, Oh God, I've not yet hooked myself into that link.
Je, kunaweza kuwa na mwenye dhambi ambaye yuko sasa angesema, Ee Mungu, bado sijajiunganisha kwenye kiungo hicho.
I am the missing one that would be not there when Mother goes to looking around through glory. I'll not be there. For I've never yet made my peace with God. I have not the hope of eternal life in me.
Mimi ndiye niliyepotea ambaye hangekuwapo wakati mama anaenda kutazama huku na huko kote utukufuni. Sitakuwepo kwa maana bado sijapata amani na Mungu. Sina tumaini la uzima wa milele ndani yangu.
But today I want to do that. Would you raise your hand and say, pray for me, Brother Branham, at this time. I want to be remembered in prayer, for I have loved ones across the sea, the sea of life, and I want to meet them. Raise your hand.
Lakini leo ninataka kufanya hivyo. Hivyo waweza kuinua mkono wako useme, niombee ndugu Branham wakati huu. Ninataka kukumbukwa katika maombi, kwa maana nina wapendwa ng'ambo ya bahari, bahari ya uzima, na ninataka kukutana nao. Inueni mikono yenu.
Or someone who's backslid and would want to come back on this day and say, Lord, I reconsecrate myself again to you, coming to renew my covenant with you. Would you raise your hands?
Au mtu fulani ambaye amerudi nyuma na angetaka kurudi siku hii na kusema, Bwana, najiweka wakfu tena kwako, nikija kufanya upya agano langu na wewe. Mwaweza kuinua mikono yenu?
Our Heavenly Father, as it is drawing, this day will make one day closer to that great event.
Baba yetu wa mbinguni, inapokaribia Siku hii itafanya siku moja karibu zaidi na tukio hilo kuu.
And we have just been forced each year to see this represented.
Na tumelazimika kila mwaka kuona hili likiwakilishwa.
As the people used to go up to Jerusalem on the day of Pentecost and for the cleansing of the tabernacle and the sanctuary and the offering of the sin offering.
Kama vile watu walivyokuwa wakipanda kwenda Yerusalemu siku ya Pentekoste na kwa ajili ya kutakasa maskani na mahali patakatifu na sadaka ya dhambi.
Each year they was reminded when that lamb died out there that there'd come a time that the Lamb of God would die to divorce sin.
Kila mwaka walikumbushwa wakati yule mwanakondoo alipokufa huko nje kwamba ungekuja wakati ambapo mwanakondoo wa Mungu angekufa kuachana na dhambi.
Each time that little fellow bladed and the blood sprinkled over their hands, they was reminded that there'd be a time when there would be the Lamb of God that would cry,
Kila wakati maskini jamaa huyo alipolipuka na damu ikanyunyiziwa mikononi mwao, walikumbushwa kwamba kungekuwa na wakati ambapo kutakuwa na mwanakondoo wa Mungu ambaye angelia,
Lama, lama, at the cross.
Eli lama, Eli lama, msalabani.
I pray, God, that as we look today and see that
Ninaomba Mungu kwamba tunapotazama leo na kuona jambo hilo,
a few weeks ago before leaving in your service for California, this Indiana lay bare and dead, and there was no life seemingly.
wiki chache zilizopita kabla ya kuondoka katika huduma yako kuelekea California, Indiana hii ilikaa tupu na imekufa na hapakuwa na uhai ilivyoonekana.
The flowers that died last fall, the leaves that had gone off the trees, and the sap in the trees had gone to the roots, and everything was dead.
Maua ambayo yalikufa msimu uliopita wa kupukutika, majani yalikuwa yametoka kwenye miti na utomvu kwenye miti ulikuwa umeingia kwenye mizizi na kila kitu kilikuwa kimekufa.
But there was a season when the sun began to shine in a different way. The same sun that had shined through the winter, but the elements had changed. And it shined differently.
Lakini kulikuwa na msimu ambapo jua lilianza kuangaza kwa njia tofauti. Jua lile lile lililokuwa limeangaza wakati wa baridi kali, lakini vipengele vilibadilika na kuangaza tofauti.
And by the shining of the sun with the elements, life sprung up everywhere. The leaves come back to the trees.
Na kwa kung'aa kwa jua pamoja na vitu vya asili, uhai ulichipuka kila mahali, majani yakarudi kwenye miti.
The life that had left the leaf, and the leaf dropped off, but the life went in the ground. It came back in new beauty, in the splendor of youth.
Tawi, uhai uliokuwa umetoka kwenye jani na jani likadondoka, bali uhai ukaingia ardhini, lilirudi katika uzuri mpya, katika uzuri wa ujana.
The flower that had given up its fragrance, that had given up its radiant beauty, and had fallen into the earth, burst forth again in its youth with a new fragrance.
Ua ambalo lilikuwa limetoa harufu yake nzuri, ambalo lilikuwa limetoa uzuri wake wa kung'aa na kuanguka chini, lilizaliwa likatokea tena katika ujana wake na harufu mpya.
What are we reminded of, Lord, at these hours?
Je, tunakumbushwa nini Bwana saa hizi?
And the world become from a bleak, bladed desert unto a paradise of beauty, and the bees and the birds singing and everything light-hearted.
Na dunia ikatoka kwenye jangwa tupu lenye giza ikawa paradiso ya uzuri, na nyuki na ndege wakiimba na kila kitu kuwa na furaha.
And the trees of frolicking in the winds of the warm spring breeze. Warmth and joy was on the earth again because of the sun, S-U-N.
Na miti ikivuma kwa upepo wa upepo wenye joto wa masika, Joto na furaha vilikuwa duniani tena kwa sababu ya jua, JUA.
But someday the S-O-N is coming with healing in his wings. Those little lives that's hid like the sap in the tree in the ground.
Lakini siku moja yule MWANA yuaja na uponyaji katika mbawa zake, na hayo maisha madogo ambayo yamefichwa kama utomvu kwenye mti ardhini,
Like the life that's in the seed of the flower. It'll bring it forth to newness again, never to fade. Oh, how we thank you for this.
kama uhai ulio katika mbegu ya ua utaifanya kuwa mpya tena, isififie kamwe. Lo, jinsi tunavyokushukuru kwa hili!
And there was many, many hands that went up this morning, for they know that beyond the veil there's something they long to see Mother.
Na kulikuwa na mikono mingi mingi sana iliyoinuliwa asubuhi ya leo, maana wanajua kuwa ng'ambo ya pazia huko kuna kitu. Wanatamani kumuona mama.
They long to see their loved ones and their acquaintance and find out all these mysteries, how they come here and down through the time. It all lays behind the hidden veil.
Wanatamani kuona wapendwa wao na marafiki zao na kujua siri hizi zote, jinsi walivyokuja hapa na kote katika wakati. Yote iko nyuma ya pazia lililofichwa.
And someday you're coming, and they raise their hands. They want to be sure, Lord. They're renewing themselves again, and so am I.
So amen.
Now help us, Lord. Renew our faith and our strength.
Grant it, dear Lord.
Na siku moja wewe utakuja. Na wakainua mikono yao, wao wanataka kuwa na hakika Bwana, wanajifanya upya tena, vivyo hivyo na mimi. Sasa tusaidie Bwana, ifanye upya imani yetu na nguvu zetu.
And as we feel the approaching of the Lord, and the last 40 years, that broke forth a new Pentecost upon the earth, the Spirit began to reveal things.
Na tunapohisi ujio wa Bwana, na miaka 40 iliyopita Pentekoste mpya ilizuka duniani, Roho akaanza kufunua mambo.
And here we are at the last sign, just before the coming. We know the approaching of the Lord is close, and we see the sick being made well from their sickness,
Na hapa tuko kwenye ile ishara ya mwisho kabla tu ya kule kuja. Tunajua ujio wa Bwana umekaribia, na tunawaona wagonjwa wakiponywa kutokana na maradhi yao,
which has been mysterious to the world for 2,000 years since the apostles. But here it is appearing again. Prophets are rising. Angels are appearing. Signs and wonders. What is it?
ambayo imekuwa ya ajabu kwa ulimwengu kwa miaka 2000 tangu mitume. Lakini hii hapa inatokea tena, manabii wakitokea, malaika wanatokea, ishara na maajabu. Ni nini?
The resurrection's drawing nigh. The S-O-N is coming.
Ufufuo unakaribia. MWANA anakuja.
Let us be ready, Lord. Let us embrace every divine promise. Don't think about these little knots that's been accumulated by science and so forth that it can't happen.
Jalia tuwe tayari Bwana. Hebu tukumbatie kila ahadi ya kiungu. Usifikirie kuhusu haya mafundo madogo ambayo yamekusanywa na sayansi na kadhalika kwamba haiwezi kutukia.
Let them begin to unravel this morning by the immortal faith as he vibrates across the words of God's Bible like a well-tuned instrument to sing the rhythm.
Hebu waanze kufumuka asubuhi ya leo kwa kutokufa, anapotetemeka katika maneno ya Biblia ya Mungu kama chombo kilichopangwa vizuri ili kuimba wimbo.
I am he that was dead and is alive forevermore.
Amen.
A little while and the world sees me no more, yet ye shall see me, for I will be with you, even in you, to the end of the world.
Amen.
Mimi ndimi niliyekuwa nimekufa na ni hai hata milele. Bado kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena, Lakini ninyi mtaniona mimi, kwa maana nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu, hata ukamilifu wa dahari.
And it shall come to pass in the last days, saith God, I'll pour out my Spirit upon all flesh, signs and wonders.
Na itakuwa katika siku za mwisho, asema Mungu, ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, ishara na maajabu.
The old man will dream dreams, and the young man shall see visions. The sign of the latter rain and the end time.
Amen.
Let it be felt among us this morning, Lord, and may our faith be secured. For we ask it in Jesus' name. Amen.
Wazee wataota ndoto na vijana wataona maono, ishara ya mvua ya vuli na wakati wa mwisho. Jalia ihisiwe miongoni mwetu asubuhi ya leo Bwana, pia jalia imani yetu ihifadhiwe, kwa kuwa tunaomba katika jina la Yesu. Amina.